Vitu vina generate kutoka kizazi kwenda kizazi. Hujawahi kuona mtu ambaye nyanya yake alikuwa maraya, akazaa baba maraya, na baba akazaa maraya, na wewe umaraya unakusumbua, lakini unajua tu kabisa hii imetoka kwa mzee. Mzee naye alikuwa malaya mwingi, amezaa tutoto ovyo, twingine hata hajatutambulisha, ila mkikaona haraka mbona na wewe umeanza. Umezaa watoto wangapi nje? Wanaume, wanaume muko hapa, una watoto wangapi nje? Siku moja nikasema hivi, tukiweka mashine pale mlangoni, wale wote wanaume waliozaa nje wakipita pale, mashine ipige kelele, wanaume wangapi watapita hapo? Kuna watu wanasema na shida na pasta huku, wanakwepa mashine. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ni shida. Kwa hiyo Kaini wakati anazaliwa mambo yakuwa sawa, ndio mwisho ile roho ya uuaji ikazaliwa. Ndio maana tumekwambia kama hutakaa vizuri na Mungu, watakaoteseka ni watu wa familia yako, kwa sababu moja ya kitu ambacho shetani anakifanya, ukisoma ile Wagalatia mlango ule wa 5, Wagalatia mlango ule wa 5, tuanze ule mstari wa 22. Anasemaje? Kuna kipengele kimoja tu ambacho nakitafuta hapa. Anasema lakini tunda la Roho ni nini? Upendo, halafu furaha, halafu amani, halafu utulivu. Sasa nataka kufundisha hilo linafuata. Halafu utu wema. Ameendelea hapo na fadhili, uaminifu na vitu vingine. Lakini sidhani kama watu wanaujua utu wema. Do you know in English?